Benjamin Mkapa, mchezo umemalizika na hao ndio watani wa jadi wanaimaliza vita yao hapa.
Mara tano. Like serious, anajiita mtani na mfunga mara tano mfululizo. Hana shoot on target, ana shoot off target. Alafu wanasema wanatengeneza timu. Timu ipi? Yaani kuna muda ifike uongozi wajitenge, waache mabadiliko, wafanye kazi, ndo Simba tutaiona ile yenye upinzani. In short, sija enjoy dabi.
Haujaenjoy kwa nini?
Mimi dabi na possess 80% kipindi cha kwanza na cha pili, 20% anayo mtani. Hiyo ni dabi au tunacheza kamari? Hii ndo Yanga Afrika. Tulikubali mabadiliko, mabadiliko wametuletea faida. Wao walicheza na mind game, mind game, mind game. Wakasahau mpira sio kwenye social networks, mpira sio kuwa na kambi nzuri, mpira ni dakika 90. Mchungaji, how you feel? Pole.
Pole mchungaji.
That is football.
Kawaida kawaida.
Hii inatoa tafsiri gani? Pengine mnawafunga mara tano mfululizo.
Hainogi.
Hainogi tena.
Yaani hainogi. Yaani mimi nimeshazoea kumfunga na ninasema na nitarudi kusema bado tena.
Kimya chao kiliwatisha kuelekea dabi.
Mimi hakikunitisha chochote kwa sababu nimeangalia mfululizo wa matokeo yao katika mechi 4 mfululizo. Wao akili yao, perception yao walipeleka kimataifa. Sisi tukawaambia kimataifa huwezi kufika bila kufanya vizuri ligi yako ya ndani. Walifanya vizuri ligi ya ndani kuwa mtu wa tatu, wakaenda kimataifa tena shirikisho. Lakini msimu huu wakasema wao wanataka kombe shirikisho. Tukawaambia shirikisho utaichukua lini kama ligi ya ndani unaidharau? Simba ya kumfunga Kagera iliyochoka goli moja, afu eti wanasema mtego. Simba ya kumwanzisha Shemalon na Karabu aje amzuie Pacome, Dube, Maxi. Hapana jamani. Hii Yanga Africa imefika kwenye level ambayo ni unkwepekable team.
Haikwepeki tena.
Unkwepekable team. Utaikwepa utaruka. Afu nikwambie kama marage ya Mbeya. Kuivaiva kwa marage, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwao. Nataka nikuulize, Mpanzu alikuwepo uwanjani?
Kabla
Kwanza siku hii ya leo sisi
Nijibu swali.
amika huyo baba.
Mpanzu alikuwepo?
Alikuwa anasubiri umalize ni
kwanza siku hii ya leo sisi tunachofurahi kwamba tumecheza game ambayo ilikuwa lazima tucheze. Ilikuwa hata kama tuchelewe lakini lazima tucheze game. Siku hii ya leo tumefurahi wana Simba kwamba tumemaliza ligi. Sisi kitendo cha kufungwa leo sio kitu kigeni kwetu. Sisi tumefungwa kwa sababu ya quality. Quality ndio imeamua. Kwa sababu watu wamejaribu kumleta hata kuleta marefa kutoka Egypt, labda wataonyesha utofauti, lakini quality imekuja kuamua. Umeona kipindi cha pili uwezo wa wachezaji kama Pacome, Mzize umekuja kuamua game. Kwa hiyo siku hii ya leo mimi wa kumlaumu sina mtu wa kumlaumu. Sina mtu wa kumlaumu, mlaumu sio viongozi, sio kumlaumu nani. Mimi nimefurahi tu kwamba game imeisha salama, uwezo wetu ulikuwa wa chini, Yanga wenzetu walikuwa vizuri. Tumepata picha gani? Tumepata picha kwamba mwaka kesho tunastahili tupate quality wachezaji wakubwa. Wakubwa ambao wanastahili kuchezea Simba. Ukiangalia wachezaji wengi walioko pale, uwezo wa kuchezea Simba wastahili kuchezea Simba. Simba ni timu kubwa. Inabidi ipate watu wenye uwezo mkubwa wa kuweza kucompete ukikutana na timu kama Yanga Afrika kwenye ubora wake. Kwa hiyo siku hii ya leo tumefungwa na timu ambayo ilistahili kuwa bingwa na tumefungwa na timu ambayo ilikuwa bora. Na mtu akikwambia kwamba Yanga kuwa bora anakuwa sio mtu wa mpira. Yanga leo alikuwa bora na alistahili kuchukua ubingwa kutokana na quality ya wachezaji ambao wanao.
Kwa namna gani kimya chenu kuelekea mchezo pengine kiliwapunguzia pressure kwenye mchezo husika?
Sisi hata kama tungechelewa, hata kama tungewahi, ilikuwa issue hii ya kufungwa iko pale.
Hata kama mngeweka pro
Kwa sababu Yanga leo alistahili tu sare. Sasa uangalie Yanga jinsi ilivyo, je, sare ikisingeweza kupata, ingepata sare na ushindi ingepata. Sisi kinachotuumiza wachezaji wetu quality ni ya chini. Uwezo wao ni mdogo. Wengi sana wastahili kuchezea Simba. Kwa hiyo Simba inabidi mwaka kesho waingie mfukoni kweli kweli, kuleta watu wenye uwezo mkubwa kuweza kucompete. Mbaya zaidi tunaenda klabu bingwa. Kama unaenda klabu bingwa lazima uende na watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo leo mnashangaa tu kuna watu wanasema viongozi wanahusiana na nini?
kwamba labda wangeendelea na msimamo wao ule ule wa watu cheza.
Viongozi hapana, hata kama wasingeendelea na msimamo, hata wasipokuja Yanga ibidi apewe ubingwa. Ukicheza lazima naye Yanga apewe ubingwa. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo, siku ya leo walistahili Yanga kushinda hii mechi kutokana na quality yao walikuwa nayo. Kinachotakiwa mwaka kesho, Mo aingie mfukoni kweli kweli, alete watu wenye uwezo mkubwa. Tuachane na wachezaji ambao uwezo wao ni wakati. Kuna wachezaji ambao uwezo wao ni wakati. Kuna wachezaji mimi nimeona Simba wastahili kabisa kuchezea Simba. Ndio hao inabidi tuwaongoze, tuwatoe kwa wachezaji wengine. Nitashangaa sana mtu akimlaumu viongozi. Viongozi unawalaumu kwa ajili gani?
Viongozi wanalaumu kwa ajili gani? Wameleta timu, quality imeamua Yanga Afrika, Yanga inastahili kuwa bingwa.
Wajipange tena viongozi.
Yatupange pia mbaya zaidi tumeleta marefari kutoka Egypt. Watu watuonyeshe jinsi gani marefari wanachezesha. Ndio hiyo umeiona. Na ilikuwa kwa haki kabisa.
Hii leo ilikuwa haki eh?
Hata kama ngesha mbongo lawama labda zingezidi. Lakini kwa sababu ni jamaa, kila mtu kakubali matokeo. Sasa watu wamehamia kuanza kuwalaumu viongozi. Viongozi wanahusiana nini? Tumekubaliana tuko kwenye ujenzi. Kama tuko kwenye ujenzi, tumejua panapovuja ni wapi, tutastahili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, waweze kukava timu mwaka kesho fanye vizuri.
Hii mara tano mfululizo mtani anapata
Hata kama ingekuwa mara 10, ujenzi ni ujenzi tu. Ni ujenzi, tumejua shida iko wapi. Leo nimeona kuna watu wanatokana viongozi, nikamwambia mnachofanya sio sawa. Viongozi wanahusiana nini? Juzi finali mnacheza mnafurahi, viongozi si ndio hao hawa? Leo Simba ni ya tano kwa ubora barani Afrika, viongozi hao hawa. Leo umefungwa na Yanga ndio wanasema viongozi waondoke. Hii sio sawa.
Mchungaji, mimi nikushukuru na pole sana kwa kichapo.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.